Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mwakinyo, labda tunaenda kumalizia.
Ndio.
Hali ya masumbwi unaionaje kwa sasa katika nchi yetu, ukiwa kama bondia na ni muda mrefu kidogo hatujakuona ukipanda ulingoni?
Ndio.
Sipendi kupigana mara kwa mara kama kuna sababu za msingi za mimi kupigana. Ndio maana nilikuwa nimevuta muda mrefu ili kuhakikisha kama
Kama hakuna sababu za msingi, sio unapanda hapa.
Sio, lakini hii ilikuwa ina madhara yake pia kwa kiasi fulani, kwa sababu
Bondia pandi pandi. Bondia sio kama soka bana.
Hii sio ni
kutokupigana kwake, samahani Mwakinyo, kutokupigana kwake kwa muda mrefu ilitokea time ni kama walikushusha kwenye rank kwa sababu haukuwa umepigana.
kushushwa kwenye renki ni vitu vya kawaida. Nafikiri ni kwa sababu watu hawajui sana kuhusiana na boxing. Ndio maana ukiwa umeshuka renki maana yake wanajua kama haujui au vipi. Kushuka renki ni kama kuwepo na wasanii alafu wenzao wawe wanatoa hit song, wao hawatoi. Maana yake wanaotoa watakuwa wanasikika sana. Sasa unawekwa kwenye renki ikiwa unastahili pale kupigana mara kwa mara. Ikiwa upigani maana yake inabidi uwapishe wanaopigana, lakini haimaanishi chochote. Ni kama kupanda na kushuka kwa viwango vya dola, so ndio maana ya box rank, lakini haimaanishi chochote.
Okay.
Yeah.
Unasikia bana?
Okay, tuje kwenye swali hilo nililokuuliza.
Na pia chengine labda nifungue masikio ya shabiki. Tangu ngumi zimeanza za Tanzania na watu wameanza kunijua, kupanda renki na kushuka anazungumziwa Mwakinyo tu. Kuna maboksa wangapi Tanzania?
Sasa ukishaona ilivyoje kwamba wewe ni star Mwakinyo, na
Wengi wengi.
Asante sana.
usijisikie vibaya watu wakihoji kitu chochote kuhusu wewe.
Sijisikii vibaya, sijisikii vibaya. Nilikuwa nataka nisikie tu
Mwakinyo
Yani leo Manchester
kutoka kwenu.
leo.
United ikipepesuka katika Premier League ya England inaweza ikasemwa sana kuliko Watford. Kwa hiyo Mwakinyo
Leo asubuhi.
Nilikuwa nataka nisikie tu kama
ukisemwa sana
Basi.
mimi najijua ni moyo wa taifa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisikie tu.
Unaona Mwakinyo, leo asubuhi nimeamka mimi na posti yangu moja nimeposti. Tena mtu mmoja anambia hebu msomee na hiyo Mwakinyo aisikie.
Ndio.
Anasema mmoja kati ya waja wema aliwahi kusema, katu usimchukie mtu anayekuonea wivu, bali heshimu wivu uliomo ndani yake, maana wivu wake ni kukiri tu kwamba wewe ni bora kuliko yeye.
Naam.
Kweli.
Sadakta.
Ule wivu ule unaona niona
Sadakta.
Kweli kabisa.
wanakiri wale huyu Mwakinyo bwana, huyu
Sadakta.
Ni uthibitisho ule.
hatumwezi bwana.
Ndio.
Maneno hayo mazito sana.
Yaani wewe ni bora.
Kwa hiyo wewe Mwakinyo usijisikie vibaya. Why mimi nisemwe mimi?
Waswahili
Walirahisisha wakasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Basi.
Kama huna matunda upigwi mawe.
Mimi mtu wako hamna.
Mwakinyo naye huwaga anawapiga mkwara sana.
Hamna anayetaka kula majani kama hamna matunda ya kupiga jiwe lolote.
Wewe mimi majani ya kazi gani bwana? Mwakinyo vipi bwana?
Nilikuuliza swali hapa kuhusiana na hali ya masumbwi hapa. Wewe unaionaje?
Hali ya masumbwi bwana sio nzuri.
Tunaenda vizuri? Inakuridhisha?
Sio nzuri.
Ndio.
Sio nzuri, na mimi kama mchezaji ambaye nimetembea baadhi ya sehemu hainiridhishi kwa vile viwango vinavyohitajika, lakini si haba, kwa sababu ndo kama hivi tunapata makampuni ambao wamejisajili na wana dhamira kunyanyua boxing, manake pengine tunaenda vizuri, lakini pia ni watu wanahitaji support, wanahitaji nguvu ili wasikate tamaa.
Kuungwa mkono.
Umeona bana?
Kweli bwana, na ndio maana mimi nilivyosikia tu nikawaita hapa.
Kwa hiyo
Tuwape support.
tuwape support, watu wawasikie, watu wawajue, wawekeze nguvu ili kuweza kusaidia maboxers wengine, kwa sababu Ulaya kote huko hamna mapromota mmoja mmoja, ni promotion kama wanavyofanya hawa, maana yake ni kampuni.
Ndio.
Ni kwamba ikitokea amekufa CEO, bahati mbaya ni mitihani ya Mungu, lakini kampuni ipo itafanya kazi na itakulipa. Sio sawa na huku umefanya kazi na Jay Msangi, bahati mbaya Mungu ameaga dunia, ina maana na hela yako nayo wewe imeaga, umeona? Kwa hiyo ni watu wanatakiwa
Fanya kazi na taasisi.
Na kampuni.
waungwe mkono, wapewe support ili wawe na nguvu ya kufanya hii kwa muda mrefu.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu niliwahi kusikia kipindi fulani kwamba Mwakinyo kama anafikiria hivi kwenda kuwekeza ngumi zake nje ya nchi kule apigane, yani yeye aishi Ulaya tu awe anapigana, akitokea mapigano basi akiwa anakuja kupigana anakuja kutokea Ulaya, kwa sababu huko anaona kama haridhishwi na baadhi ya mambo.
Kimsingi ni siridhishwi kweli, lakini kama nitakwenda Europe au Amerika au popote, ni kwamba mikataba iko mezani na kila kitu kiko wazi.
Uliwahi kuwa na wazo hilo?
Mimi asilimia kubwa ya mapromota wengi sifanyi nao kazi kwa sababu ya kutokuweka wazi vitu vingi, na matokeo yake wanataka kujinufaisha wao binafsi kuliko watu ambao wanavuja jasho pale, wanajiangalia wao.
Mikataba. Ndio, wanajiangalia wao.
Unajua Maulidi, kuna kitu ambacho watu hawaelewi.
Ndio maana. Ndio.
Bondia akipata faida na wewe unapata faida.
Hii.
Lakini ukitaka wewe promoter upate faida, bondia asipate, huwezi kupata. Kwa sababu anakuwa unakwama, lazima ukwame.
Utakwama. Ndio.
Kweli kabisa.
Pafu amekuja kuleta mapinduzi Makubwa kama nilivyosema.
Makubwa.
Na Mwakinyo alikuwa anazungumza hapa, sasa bwana yeye hapa hashirikiani tuna watu mapromota eh?
Hiyo inaitwa nipige nikale. Nipige nikale, nipige nikale ndio unaweza kufanya kazi na promoter yoyote tu.
Nipige sawa.
Lakini kama una malengo huwezi kufanya kazi na mtu yoyote.
Yeye ndio.
Kitu ambacho naamini kupitia jamaa ni kwamba wamejidhatiti sana na wanatambulika kiserikali na dhamira yao ni njema sana. Lakini pia nafikiri kuwepo na watu kama hawa na kufanya pambano kubwa kama hilo, litafanya siku moja Mheshimiwa Rais naye akasirike aseme sasa na support boxing na mimi kwa nguvu, kwa sababu nimeona vitu vikubwa vinaweza kutokea kwenye boxing kama vinavyoendelea kwenye mpira. Kwa kuwa tunajua dhamira ya mama ni njema sana katika kuendeleza michezo, nafikiri likifika wakati wake tutapata kuona nguvu yake katika hili, kama ambavyo wao PAFU wameona kama wana nguvu ya kufanya hichi kitu na kikawa, kwa sababu Tanzania tunayo hiyo fursa na tuna wachezaji wazuri pia.
Kama ndio support soka. Ndio. Ni kweli. Sawa. Bana Pafu mnasemaje? Ba tumalizie malizie Karigo.
Sisi bana tunaomba mashirika, tunaomba taasisi, tunaomba watu binafsi
Ehe.
Tunamuomba Mungu pia.
watusapoti sana, mkiwemo Wasafi mtusapoti.
Support. Makampuni haya ndio. Ndio.
Aha, kuna nafasi, kuna fursa ya matangazo, kuna fursa ya kuonekana ili tuipandishe boxing.
Ndio.
Tumepandisha soka, imefika mahali sasa tunatambulika vizuri na ranking yetu inapanda. Sasa tuende kwenye boxing. Nao ni mchezo ambao unaweza kutuletea sifa kubwa sana sana kabisa katika heshima katika nchi yetu.
Tatupa heshima ndio.
Tunamuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia, ni mpenda michezo sana. Jana nilimuona uwanjani pale Lilongwe pale.
Ba.
Anafuatilia kwa karibu. Mama anafuatilia, unaona kabisa mtu mchezaji wa Yanga akikatwa nini, mama anastuka.
Ni kweli jana walikuwa wanamwangalia ndio.
Mama anastuka, unaona, wananiumizia vijana wangu.
Mtu wa soka.
Sasa mama aje atusaidie na huku na mashirika mengine yote makubwa na taasisi zote na wafanyabiashara wakubwa watusapoti tuendeleze ngumi.
Ndio. Ndio.
Ni kweli tunakuja na vionjo tofauti kabisa ambavyo vimewahi kufanyika katika, mtaona katika pambano la Hassan Mwakinyo linalokuja, kutakuwa na vionjo tofauti sana.
Sawa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.